Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Marekani yasema Uchina ni tishio zaidi kwa usalama wa taifa hilo kuliko hata Urusi, huku Marekani ikizidi kudai Uchina inahusika katika ujasusi wa kiuchumi. Kampeni zasimamishwa Kinshasa huko DRC kwa sababu za kiusalama, na pia tutamalizia mfululizo wa makala zetu maalum nchini humo, hususan kuhusu Ebola. Vyama sita vya upinzani nchini Tanzania vimekubaliana kuungana pamoja kupambana kwa kile walichoita kurejesha demokrasia nchini humo.
Na michezoni, tayari mgeni amekaribishwa Old Trafford. Manchester United yamteua Ole Gunnar Solskjaer, mchezaji wa zamani wa klabu hiyo, kuwa meneja mwandamizi. Je, unamtambua vipi?
Smile kidogo. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Mmoja wa maafisa wakuu wa ujasusi wa Marekani ameiambia BBC kuwa Uchina ni tishio zaidi kwa usalama wa taifa la Marekani hata kuliko Urusi. Hatua hii inakuja wakati Marekani inaongeza shinikizo ikidai Uchina inahusika katika ujasusi wa kiuchumi. Waziri Khamsin anasimulia taarifa hii.
That have worked on behalf of other foreign countries to spy and become treasonous towards the U.S.
Bill Evanina ni afisa wa ngazi za juu wa Marekani wa ujasusi. Nje ya ofisi zake, makao makuu ya ujasusi, kuna kumbukumbu za miaka mingi za wale waliosaliti siri za Marekani, lakini anatambua fika tishio kubwa linatoka wapi leo hii.
And if we have China is number one by far.
Uchina ndiyo ya kwanza kwa hilo, na nafikiri ujasusi ni mojawapo ya hatari hiyo. Nafikiri Urusi ina ngazi yake ikiwa kama tishio kwa usalama wetu, lakini mbele ya Uchina, Urusi haifui dafu.
Marekani inasema majasusi wa Kichina wamekuwa wakiiba siri kwa ajili ya kukuza uchumi wao. Jasusi huyu wa Kichina Xu Yanjun anasubiri kesi nchini Marekani. Anashutumiwa kuiba siri za sekta ya usafiri wa angani kusaidia makampuni ya Kichina.
Wanatumia sayansi, wahandisi, wafanyabiashara, watu kutoka kila sehemu.
Uwizi wa utafiti wa kiufundi kutoka vyuo vikuu ni jambo linalotia wasiwasi zaidi. Marekani ina hofu ya namna Uchina inavyopata uwezo wa kiuchumi, lakini pia namna wanavyotumia uwezo huo, hasa wanapojaribu kufunika majadiliano juu ya masuala wanayoona kuwa tata kama suala la Tibet au Taiwan. Na wasiwasi kuhusu kuendeleza marufuku hadi katika sekta ya filamu ya Hollywood. Katika filamu iliyotamba ya mwaka 2016 Doctor Strange ilikuwa na mcheza filamu wa Uingereza ambaye alicheza nafasi ya mtu ambaye awali asili yake ilikuwa Tibet, uamuzi ambao ulifanyika ili kuepuka kuudhi Uchina, lakini Uchina inajaribu kubadilisha mawazo ya watu.
Kama mwandishi wa filamu, unaanza kuzungumza na waandishi wengine na mnajadiliana kile mtakachokifanya, na mwingine anakuambia, "Oh, itabidi utoe hiyo nchini China kwa sababu China ni soko kubwa kwa sasa."
Marekani inapania kukabiliana na Uchina juu ya ujasusi na ushawishi. Nchi kama Uingereza ambazo zinataka kuendeleza ushirikiano wa kibiashara na Uchina hazizungumzii sana masuala hayo, lakini karibuni watalazimika kuchagua watakuwa upande gani. Wazir Khamsin, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais Donald Trump ametangaza kwamba Marekani imelishinda kundi la Islamic State nchini Syria na inaarifiwa ameamuru kuondolewa kwa wanajeshi wote wa Kimarekani huko. Bwana Trump amesema kupitia Twitter yake sababu pekee ya wanajeshi hao kuwepo nchini humo ilikuwa ni kupambana na wakereketwa. Kwa mujibu wa gazeti la New York Times, maafisa wa Wizara ya Ulinzi wanajaribu kumshawishi rais asiwaondoe wanajeshi hao. Watu nchini Madagascar wamekuwa wakipiga kura zao katika uchaguzi unaowapambanisha marais wawili wa zamani, Marc Ravalomanana na mtu aliyempindua Andry Rajoelina, wanaopigania nafasi ya juu. Wote wawili walipata idadi sawa ya kura katika duru ya kwanza uchaguzi huo. Ujumbe wa waangalizi wa Umoja wa Ulaya umetoa wito kwa wagombea wote hao wawili pamoja na wafuasi wao kusubiri kwa uvumilivu matokeo ya uchaguzi huo. Hati ya kumkamata Grace Mugabe, mke wa aliyekuwa rais wa Zimbabwe, imetolewa na polisi ya Afrika Kusini. Hati hiyo inahusiana na shutuma kwamba Bi Mugabe alimpiga mlimbwende mmoja Gabriela Engels kwenye hoteli moja ya Johannesburg mwaka jana. Baada ya tukio hilo, Bi Mugabe aliruhusiwa kurejea Zimbabwe, lakini mahakama baadaye iliamua kuwa asingelipewa kinga ya kidiplomasia.
Inatumainiwa kuwa baada ya mwisho wa juma hili uchaguzi uliocheleweshwa kwa muda mrefu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo utatoa viongozi wapya watakaosaidia kuleta amani inayohitajika sana nchini humo. Wengi wameteseka kwa sababu ya mapigano, hasa mashariki mwa nchi ambako kumeathirika sana na migogoro. BBC imetembelea Beni, eneo ambalo ugonjwa wa Ebola ulilipuka na unasambaa na kuna changamoto ya kuudhibiti. Pia imetembelea makambi ya Kalemi kabla ya uchaguzi kufanyika. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Tunasafiri pamoja na walinzi wa amani wa Umoja wa Mataifa katika moja ya miji ya hatari sana nchini DRC, Beni, ulio Kivu ya Kaskazini. Pamoja nasi katika doria ni vikosi vya Umoja wa Mataifa tukielekea eneo la hatari. Kuna Ebola karibu na pia liko kundi la wapiganaji lenye nguvu hapa. Na kwa siku za karibuni raia kadhaa waliuawa. Vikosi vya Umoja wa Mataifa vinakutana na viongozi wa eneo hili kutathmini hatari na kujionea mambo kwenye eneo hili. Umoja wa Mataifa haufahamiki sana hapa kwa sababu licha ya bunduki zao, wapiganaji bado wanaua raia.
They are wondering.
Wanashangaa adui anawezaje kuvuka vichaka vyote hivi na kuufikia mji na kuanza kuua watu pembeni tu mwa mji.
Walijitokeza saa chache tu baadaye. Umoja wa Mataifa unajaribu kuzuia mashambulizi hapa na kukabiliana na wapiganaji, lakini pia wanahitaji kujilinda wenyewe.
For 20 years they are here.
Kwa miaka 20 wako hapa kwa kile kinachoitwa kurejesha utulivu nchi hii. Tunataka waondoke mwaka 2020. Lazima ifikie mwisho.
Must end.
If we left the area,
Hivyo ikiwa wataondoka eneo hili, naamini hali kulingana na mazingira yalivyo, hali itazorota haraka sana.
based on the situation could worsen very quickly.
Hali tayari ni mbaya. Ukosefu wa utulivu unafanya watu wakimbie na kusababisha Ebola kushindikana kuidhibiti. Kwa miongo miwili, mashariki ya Kongo, mamilioni ya watu wamekimbia makazi yao.
Ngande Mpetwa.
Hapa ni Kalemi, kusini zaidi.
Baliana Keusi.
Baada ya miaka miwili ya kukimbia mapigano ya kikabila, bado ni hatari sana kwa watu hawa kurejea nyumbani. Wamefanyiwa mambo ya kutisha sana.
Hautakatala. Unaona kitumba kya mwenjako hivi banakata singo banatupa. Tuko naangalia sisi tukachunga kietu kifo.
Estela alikamatwa na wapiganaji, kijiji chake kikachomwa moto. Hii ndio imekuwa hadithi ya Kongo. Imejengwa hivyo. Ni mengi kiasi kwamba wakati mwingine ni vigumu kuona mbali. Lakini ni nchi changa, changamfu na ya kuvutia. Bado kuna matumaini. Zawadi Machibya, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Mmoja wa maafisa wakuu wa ujasusi wa Marekani ameiambia BBC kuwa Uchina ni tishio zaidi kwa usalama wa taifa la Marekani hata kuliko Urusi. Hatua hii inakuja wakati Marekani inaongeza shinikizo ikidai Uchina inahusika katika ujasusi wa kiuchumi. Wakuu wa serikali katika mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kinshasa, wamewapiga marufuku wagombea wote katika uchaguzi wa rais wasifanye kampeni katika mji huo. Tangazo hilo lilitolewa siku kadhaa kabla ya upigaji kura kuanza kumchagua rais mpya. Marekani imewawekea vikwazo vipya Iran mwezi huu huku Donald Trump akitangaza kukataa makubaliano ya kimataifa yaliyobuniwa kuzuia mpango wa nyuklia nchini humo. Hatua hiyo ambayo Uingereza na Umoja wa Ulaya imekataa inakusudia kutikisa biashara ya mafuta nje ya Iran, usafirishaji kwa meli na mabenki. Lakini vikwazo hivi vinawagusa vipi raia wa Iran? Suluma Kasim ana maelezo zaidi.
Wairan wakitaka kula raha huenda milimani, kisha hushuka chini kwa kasi. Hapa ni Tochal, hoteli maarufu kwa michezo ya kuteleza kwenye theluji na kufanya safari ngumu na ndefu chini ya mlima kaskazini mwa Tehran. Lakini mbali na raha hizi, kuna mengine tofauti. Amir Ali anafanya kazi kama mpishi na hana matumaini makubwa ya siku za usoni.
The Iran is so hard for living.
Ni ngumu sana kuishi Iran, ngumu sana kufanya kazi. Kila mtu anafikiria kuondoka Iran.
Out of Iran.
Hii ni kwa sababu vikwazo vya hivi karibuni vya Marekani vimetikisa uchumi na kuipa uzito wa kuuza mafuta yake nchi za nje. Daktari mmoja ametuambia ni vigumu kupata dawa nyumbani. Tulikutana na Sina akicheza na zeze lake, mwanafunzi mwenye umri wa miaka 23 na mbunifu wa michoro.
So many businesses was
Biashara chungu nzima zilitaka kuanzishwa, kwa mfano mahoteli na mikahawa, lakini bidhaa tulizokuwa tukitoa nje ya Iran zimesimama, na hiyo imesababisha biashara tele kushindwa kuchipuka.
Lakini wazo hili halikubaliki na wote. Ali ana umri wa miaka 26, hana ajira na ana imani na serikali.
There are hardships, but they are controllable.
Kuna uzito, lakini yanaweza kudhibitiwa.
We can control them. We try.
Tunajaribu, serikali inajitahidi.
The government, the state is doing its best.
Kwenye soko hili wengi walisitasita kuzungumza, wakihofia serikali. Baadhi ya wafanyabiashara waliozungumza wamelalamika kuyumba kwa sarafu na ugumu walionao wakati wa kuuza bidhaa nje, ila baadhi yao walikuwa na hisia chanya.
We are facing problem for the sanctions, but we can manage that.
Mzungu, tunakabiliwa na matatizo kutokana na vikwazo, lakini tunaweza kuhimili.
We know how to deal with it.
Tunajua namna ya kupambana.
Marekani inaamini kuwa vikwazo hivi vitaleta mabadiliko Iran, na bila shaka baadhi ya Wairan wanahofia kazi na hali za siku za usoni, ila wengine wanasema tumeshawahi kuvuka vikwazo hapo awali, tutavivuka tena. Suluma Kasim, BBC.
Vyama vya siasa vya upinzani nchini Tanzania vimetangaza azimio la Zanzibar baada ya kikao cha siku mbili kujadili mwelekeo wa dira wa nchi hiyo. Katika azimio hilo la viongozi na waandamizi wa vyama sita wamedai demokrasia ya nchi hiyo imeharibika na hivyo kuamua kuweka mikakati mipya ya kupambana na hali hiyo. Azimio hilo linakuja baada ya kuanzishwa kwa mswada unaompa msajili wa vyama vya kisiasa mamlaka zaidi, ikiwemo kuingilia mfumo wa uchaguzi wa ndani ya vyama. Kuangazia kwa undani hali ya kisiasa kwa sasa nchini Tanzania, basi naungana naye James Mbatia ambaye ni mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Karibu sana Mbatia. Azimio lenu nini hasa tatizo? Manake inavyoonekana mnavyosema kwamba msajili ana mamlaka zaidi, atakuwa na mamlaka makubwa sana.
Azimio letu la Zanzibar ni kwamba tunahitaji Tanzania yenye uhai na demokrasia. Lazima demokrasia iwe shirikishi. Demokrasia lazima tuweze tukahakikisha Watanzania wanafanya yale wanayoyataka kwa maslahi ambayo yapo kwenye tabia kuu nne za dola ambayo tunaanza na watu. Sasa swala la mswada wa vyama vya siasa ilikuwa ni sehemu tu katika mazungumzo yetu, lakini tulizungumza kwa mapana kuhakikisha katiba tulionayo ya sasa inatekelezwa na inatoa haki ili amani ya taifa letu iwepo, na ni kwamba pia vyama vya siasa vipate nafasi ya kuweza kushiriki katika maendeleo endelevu ya taifa, na haki ikipatikana, amani na kuwepo, na tukipata ufahamu na uelewa wa pamoja, kama Tanzania atakuwa na nafasi ya uhuru ya kuonyesha taifa la
Kwa hiyo ni kitu gani hasa ambacho hakifuatwi? Labda tuzungumzie hilo. Nini ambacho mnaona hakifuatwi?
Unajua, tulipopata uhuru wetu, Mwalimu Nyerere aliomba uhuru wa kauli, uhuru wa watu kujumuika, kujieleza na watu kushiriki katika maendeleo yao, miaka ya 60 hiyo. Sasa ambacho hakipatikani hapa Tanzania sasa, jamii na hasa wanasiasa kuweza kujumuika, kuweza kutoa kauli zao. Tunaona unyimwaji wa haki za kidemokrasia za vyama vya siasa, wafanyakazi wako katika hali ya sitofahamu, kikokoto cha wafanyakazi. Yako mambo mengi katika jamii, wakulima, wavuvi, wanafunzi. Kwa hivyo tunahitaji jamii yenye mshikamano, jamii ambayo ni shirikishi kwa maendeleo endelevu. Sasa huu mswada wa vyama vya siasa nao ukitekelezwa, ambao haujafahamika vizuri ndani ya jamii, jambo lolote ambalo sio chanya kwa maendeleo endelevu ya taifa, tutakuwa na giza nene mbele ya safari, ambayo keshauri kwamba tushirikishe.
Mbatia, naomba nikukatishe hapo. Umetaja kwamba swala la vyama mnashindwa kufanya mikutano, kushiriki katika mikutano na nini, lakini katiba inaruhusu, sio? Kwa nini hamuendelei tu kufanya hiyo mikutano kama katiba inaruhusu?
Katiba inatoa haki hiyo kwenye ibara ya 18, lakini serikali ilitoa tamko kwamba vyama vya siasa viruhusiwi kufanya mikutano, labda wabunge tu na madiwani wafanye hivyo, na hili ni swala la katiba. Sasa tusipoheshimu taratibu tulizojiwekea itakuwa ni fujo, kwa sababu katiba ni kauli ya umma, inatokana na umma, umma uiongoze namna gani? Kwa hivyo serikali inakuwa juu ya katiba, ambako serikali ni mtoto wa katiba. Kwa hivyo lazima serikali iheshimu katiba, bunge liheshimu katiba, mahakama iheshimu katiba, ndio tutakuwa na taifa lenye maendeleo endelevu.
Kwa hiyo sasa mna mpango gani?
Mpango wetu tulivyokutana Zanzibar ni kujadili kwa umoja mwaka 2019 tudai haki zetu hizo kwa njia ambazo ni haki yetu ya kikatiba, ni haki yetu ya kimsingi, ni haki yetu ambayo iko kwenye tamko la ulimwengu la haki za binadamu. Na kwa kuwa ni haki yetu sisi kama raia wa Tanzania, na Tanzania ni yetu sote, Tanzania ikiharibikiwa tunaharibikiwa sisi sote. Kwa hivyo mkakati wetu tumetamka kwamba mwaka 2019 ni mwaka wa kudai demokrasia shirikishi na endelevu kwa maslahi mapana ya taifa la Tanzania, ili nchi yetu iweze kuwa mahali salama na pazuri zaidi pa kuishi.
Shukran sana. Ni James Mbatia huyo mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi nchini Tanzania. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja kwake Dayo Yusuf kwa taarifa za michezo. Karibu Dayo.
Asante sana Zuhra. Mshambuliaji wa zamani wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ameteuliwa kuwa meneja mwandamizi wa klabu hiyo hadi mwisho wa msimu kuchukua mahala pa Jose Mourinho aliyetimuliwa Jumanne. Lakini ni nani huyu na nani na anafahamika vipi? Beryl Munoko anatueleza.
Solskjaer mwenye umri wa miaka 45 sio mgeni katika klabu ya Man U. Alichezea timu hiyo misimu 11 kuanzia mwaka 96 hadi 2007. Anakumbukwa kwa umaarufu zaidi alipochezeshwa kama sub katika dakika ya 93 na kufunga bao lililopatia Man U ushindi wa klabu bingwa Ulaya mwaka wa 99, ambapo Man U waliicharaza Bayern Munich 2-1 katika uwanja wa Camp Nou. Mwaka huo mashetani wekundu walishinda vikombe vyote vitatu, ligi kuu ya England, klabu bingwa Ulaya na kombe la FA. Kwa jumla, meneja huyu ameshinda vikombe 6 vya ligi kuu ya England na viwili vya FA akiwa na Man U. Solskjaer amefungia mashetani wekundu mabao 126 katika mechi 366 alipokuwa mshambuliaji wao. Kwa sasa yeye ndiye meneja wa klabu ya ligi ya kwanza ya Norway Molde, japo wako katika mapumziko hadi mwisho wa msimu wa baridi. Meneja huyu japo amejitengea sifa nchini Norway kama kocha, hajafanikiwa nchini England ambako jaribio lake la kwanza katika klabu ya Cardiff mwaka 2014 liliisha kwa kushushwa daraja na kisha yeye kufutwa kazi. Man U wanatafuta kubadilisha mchezo wao baada ya shutuma nyingi kutoka kwa wachezaji na hata mashabiki kuwa hawashambulii vya kutosha na wanategemea zaidi maguvu uwanjani badala ya mikakati. Klabu hiyo inatarajiwa kumteua meneja wa kudumu baada ya miezi 5. Beryl Lombani, BBC.
Na usiku wa leo mechi za kombe la ligi England, Chelsea wanakutana na Bournemouth katika robo fainali. Robo fainali hizi pia zinawakutanisha vigogo wa Arsenal kutoka Afrika Pierre-Emerick Aubameyang na Alex Iwobi dhidi ya Tottenham. Mara ya mwisho timu hizi zilikutana ni wakati wa dabi ya kaskazini mwa London katika ligi kuu ya England wiki mbili zilizopita, huko Arsenal wakiibuka washindi kwa mabao 4-2. Na ni hayo katika michezo. Sasa narudishe kwake Zuhra.
Shukran sana Dayo Yusuf kwa taarifa hizo za michezo. Na basi kama mnavyojua, uchaguzi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni siku ya Jumapili. Tayari timu yetu imeshawasili na Salim Kikeke ndio hasa atakuwa anatupa habari zote zinazoendelea huku. Salim, leo naona kidogo kuna kitahanani, yepi yamejiri?
Bonsoir Zuhura. Hivyo ndo ambavyo ungesalimiwa ungekuwa hapa Kinshasa. Na kabla hatujafika huko, labda nikwambie tu kwamba hapa nilipo ni Kinshasa na mji mkuu wa Kongo, Jamhuri ya Kongo ni Brazzaville, inatenganishwa tu na mto Kongo hapa katikati. Sijui kama Hassan cameraman wangu anaweza kuonyesha, lakini ni nyuma tu hapa. Mambo kadhaa yametokea hii leo. Moja kuu ni kwamba tume ya uchaguzi imesema Kuna wasiwasi huenda uchaguzi ukasogezwa mbele, kwa sababu utakumbuka Zuhura, wiki iliyopita tume ya uchaguzi ulitokea moto, vifaa vikaungua. Kwa hiyo tume ikaagiza vifaa vipya. Kwa hiyo vifaa vipya vimewasili, si vyote, na hata vikiwasili vyote, tume inasema inahitaji kuvitengeneza hivi, kufanyia mchakato ili viweze kufanya kazi sawa sawia kabisa. Na wanasema wako tayari kusubiri siku kadhaa kuliko kurupuka na kufanya uchaguzi ambao hautakuwa pengine una haki. Kwa hiyo kuna huo wasiwasi, haijathibitishwa, lakini wamesema hilo linawezekana. Ni huyo ni Jean Pierre Kalamba ambaye ni msemaji wa tume ya uchaguzi CENI amezungumza. Kikubwa kingine ambacho kimetokea ni kwamba kampeni za uchaguzi zimesitishwa hapa katika mji mkuu wa Kinshasa. Hii leo kiongozi wa upinzani ambaye alikuwa afanye kampeni yake ya mwisho hapa amekatazwa kutokana na sababu za kiusalama, na meya wa jiji hili Andre Kimbuta amesema kwamba umesitishwa kwa muda. Sasa hatufahamu kwa sababu kampeni za mwisho za Ramazani Shadary zilikuwa zifanyike siku ya Ijumaa, na hatujui sasa kama huu usitishwaji utafika mpaka siku ya Ijumaa. Kwa hiyo hayo ndio mawili makuu ambayo yamejiri. Martin Fayulu ndio alikuwa afanya mkutano wake, na wakati mimi nimefika leo natoka uwanja wa ndege, tumekutana na wafuasi wake wengi wanakwenda kumlaki, lakini alizuiwa kuingia hata hapa Kinshasa kwa ajili ya swala hilo la kiusalama. Kwa hiyo hayo kwa sasa ndio yanatokea hapa Kinshasa.
Shukran sana kwa taarifa hizo. Najua Salim utazidi kutuambia mengi. Tunasema bonsoir nadhani kama sikosei. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na vile vile video. Na katika Facebook tunaweza kuona maoni yako na vile vile kuona taarifa mbalimbali ikiwa pia ni pamoja na maoni ya watazamaji. Na kwenye Twitter unaweza kunitumia mimi ujumbe @VenusNyota au Twitter ya BBC. Na hatimaye imekuwaje mpira haukuingia? Video ya mechi hiyo ya kuwania kombe la FA baina ya Wingate na hiyo Finchley dhidi ya Dulwich Hamlet Jumamosi imetawala mitandaoni. Licha ya juhudi zote, angalia wanajitahidi, hakuna aliyefanikiwa kuingiza bao kimiani. Hii ilikuwa ni kutokana na ushujaa wa walinda lango pamoja na kukuruka kara za kila mchezaji kujaribu kuzuia bao kama ulivyoona hapo.
Sijui kama wewe umeshawahi kucheza, manake wakati kama huo ndo hatari, ndio ile unasikia watangazaji wa mpira, unasikia nakwambia hatari kwenye lango, hatari kwenye lango. Ni hapo nakwambia roho zinawadunda, si yule kipa, si wale walinzi.
Na wameshindwa vile vile maskini.
Inakuwa hujiwezi, nakwambia pale, na manake kosa lolote pale ndo kila mmoja anakukagua na kuangalia, ehe, leo hapo ndo tunajua ushupavu wako kwa vipi.
Mimi nimewaonea imani hivyo, kapiga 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 huyu kapiga huyu kapiga huyu.
Waombe Mungu basi wasiwe kama, sitaki kuwavamia, lakini ingekuwa ni Man U.
Mimi si momo.
Basi tuachie hapa. Mimi naitwa Dayo Yusuf, tukutane kesho inshallah. Bye.
Mimi ni Zuhura Yunus kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.